Watu wangu, I hope mko salama. Sawa sawa, tumeona wakina DCI Fred na wakina Anita vile wamefanya. Sijui nyinyi mmeonaje pale. Mimi nimeona huu msichana vile anavyo nani, vile wanavyo nini, wamemuuliza, you can take it.
Okay, Mom.
Vile wamenani wamemuulizia kuhusu kama yuweza nani yuweza wasaidia, kama kwa sensitive kasichana kenyewe akasema, labda mwataka kuchukua namba yangu mnipeleke kwa magaidi, unaona. Aya, kidogo kidogo mmeona vile imekuwa jamani. Sasa swali langu tu, ama mimi hawa vile walivyo ofisa wanajua jamani, nini wanafaa kutumia akili ya kwamba pia mtu kama wanataka kumsaidia, si kila kitu tunasema kila siku, si kila kitu inarekodiwa hivyo inawekwa pale for security. Ona huyu msichana wa watu hivi wamemwanika pale, tuliona sezi hiyo siku alivyowasaidia, hiyo hiyo kesho yake aliendewa, imagine. Na hapa Lamu ni mahali pako ni nini, ka town kadogo sana, unaona, kupata mtu ni haraka, unaona. Ndio huyu wanamwanikanika pale, alafu sasa hawajampanga pia vizuri, maneno pia mistari ya kumwambia huyu amuingize box hawajamwambia. Anita ndio huyu ana whisper pale, ana whisper kwa sauti, awa mute inasikika. Msichana hakuwa amejua vile ataongea, yani ile imekuwa hivyo, hawajampanga vizuri vizuri. Lakini mi sijapenda pale vile wana nini, kama wanatafuta nini, hiyo ni kama kwa selfish, yani ile unajifikiria wewe tu, wafikiria wewe usaidike, uondoke uende, haujali maslahi ya huyo mtu mwingine. Kumbukeni jamani, hawa watu ni wale watu ambao ukiwakosea wakija kwa nyumba wanaokota kila mtu ako hapo ndani ya hiyo nyumba, wanaenda naye. Kama huyu msichana hivi tuseme wakimwendea huyu msichana wao ukimbilia simu ya mtu ya nini, si ndio wanaangalia manamba za wale watu wako wa familia, wawapate wawachukue wote. Sasa hapa msichana watu alikuwa yajitembelea tu, ndio huyo. Haya, aje sasa ndio hii. Hata unajuaje kama OCS atakwenda mpigia baadaye? Manake OCS ni umanizer, labda kweli alikuwa kuna mwanamke pale. Manake Mombasa raha, huwezi tulia peke yako, na wakati wa baridi jamani. Sasa hawezi kaa peke yake hivi, labda alikuwa yajifanya hivyo kuonesha yule mwanamke aliyeko naye hapo kuwa yeye ni mwaminifu, hawezi mcheza. Lakini baadaye baadaye akija akampigia huyu msichana namba nyingine private, msichana akamuelezea kila kitu, hawaoni kama huyu msichana watu atakuwa kwa shida jamani. Hata vile asha niko tu hivi, hawa ni watu wanatafuta makidni za watu wakitafuta nini na nini. Hata kama ndio huyu msichana hajamweka box, lakini bado atasinywa naye ya kwamba ulikuwa unataka kuniuza. Unaona? Ni kama vile OT. OT alikuwa kwa amelipa wale vijana wakamshike Jay. Jay alivyochomoka akaenda zake,